Kiasi cha tani moja za sukari imekamatwa katika mpaka wa Namanga ikitokea nchini Kenya, huku ikiwa katika magunia yaliyovishwa mifuko yenye nembo za makampuni mbalimbali ya Tanzania. Sukari hiyo ilikuwa ikiletwa kwa ajili ya kuuzwa kwenye magulio hapa nchini, na Habari Weekend imezungumza na meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Arusha Edwin Lwato kutaka kujua lini sukari hiyo imekamatwa.
Hii sukari tumeikamata siku ya tarehe 4 mwezi wa pili katika operesheni zetu ambazo ni endelevu, baada ya kubaini kwamba kuna vitendo ambavyo si vizuri vinafanywa na wafanyabiashara wetu wakipitisha kidogo kidogo sukari kwa kiwango kama hicho cha tani moja, sukari ambayo inatoka Kenya wanaiingiza Tanzania, lakini kwa kuficha uhalisia. Na namna wanavyofanya, wanaichukua hiyo sukari wanaivisha kwenye mifuko ya bidhaa za nchini kwetu. Kama mlivyoona hapo, kuna bidhaa za mifuko ya Azam na Azania. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia mifuko hiyo kuficha sukari ya Kenya na kuiingiza Tanzania, kwanza bila udhibiti, lakini pili bila kuwa na vibali wala kulipa ushuru wa serikali kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tumekamata gari hiyo na sukari hiyo na tumetaifisha, na wahusika tayari wanaendelea na shughuli zingine za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, lakini mzigo na gari tayari tumeshakamata na tumeshataifisha.
Aha, wahusika hao walikuwa ni kutoka nchi gani kati ya Tanzania na Kenya?
Hawa wahusika ni Watanzania wenzetu na gari tuliyoikamata ni ya Mtanzania mwenzetu.
Tukio hili ni la ngapi kutokea labda?
Hili ni tukio la kwanza, lakini tunapenda kutoa taarifa au ujumbe kwa wafanyabiashara wetu wa Kitanzania na vyombo vya usafiri vya Kitanzania visibebe bidhaa za magendo kutoka nchini Kenya, hata kama zinatoka kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama bidhaa haijafuata utaratibu unaotakiwa, bidhaa hiyo itakamatwa, itataifishwa na chombo kitataifishwa. Tunaomba sana wafanyabiashara wetu wajitahidi kufanya biashara kwa kufuata taratibu na kwa kupita katika njia zilizoainishwa kisheria.
Ni meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Arusha huyo Bwana Edwin Lwato akiwa huko mpakani Namanga.